Hapa lazima tuseme ukweli, Chief Goodlove umezingua kinoma noma. Why unaweza kuchukua akaunti za YouTube za mtoto mdogo Pipi Jojo hali ya kuwa unatangaza kwamba umemwachilia huru na umemwachia kila kitu kwa kile ambacho kimeweza kutokea, na why umeweza kubadilisha hiyo akaunti ya Pipi Jojo kutoka Pipi Jojo mpaka Chief Loot Music na kumwacha patupu Pipi Jojo? That big mistake bro, umezingua kinoma noma. Sasa iko hivi, Pipi Jojo ni msanii ambaye alikuwa underground sana, ni underground hata sasa hivi ni msanii ambaye anajitafuta na amekuja kwa spidi kubwa sana by the way, kutokana na ngoma zake ambazo amezitoa zilifanya vizuri sana kwenye platform za YouTube, lakini pia zilifanya vizuri sana hasa kwa content creators. Nadhani issue kubwa ambayo ilipelekea kufanya vizuri ni zile promotion, lakini pia na fan base kubwa ya yule mtu ambaye alokuwa akimanage Pipi Jojo, yani Chief Goodlove. Kumbuka tu baada ya vitu vingi sana kuweza kutokea na ukimya fulani hapa katikati, Chief Goodlove kwa sasa yupo pale Nairobi. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea hapa katikati. Inasadikika kwamba Pipi Jojo alikuwa mjamzito, maybe Pipi Jojo ana date na Chief Goodlove. Hizo zilikuwa tu ni skendo ambazo zilizokuwa zikitokea na zilizokuwa zikiendelea. Sasa iko hivi, juzi tu hapa Pipi Jojo aliweza kurudi kutoka Nairobi na kuja nchini Tanzania. Hapo ndipo ambapo Chief Goodlove aliweza kutangaza kwamba kwa sasa hawezi tena kuendelea na Pipi Jojo. Kwa sasa anaenda kumtangaza msanii wake mpya, yani Scorpion. Ana msanii wake mpya ambaye aliweza kumtangaza baada tu ya kumuondoa Pipi Jojo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea baada ya interview kufanyika ya Pipi Jojo pale Clouds. Kuna sintofahamu nyingi sana ambazo ameziongea pale. Kuna vitu vingine ambavyo amegoma kabisa kuongea ambavyo maybe huenda vingemsababishia au kumharibia kabisa. Sasa kuna key point ambazo mimi baada ya kuangalia au kusikiliza ile interview nimegundua ambavyo sio vizuri sana, ningeweza kunyamaza, lazima pia hiki niongee kwa sababu hiki kinatuhusu wote vijana ambao ni wapambanaji. Kumbuka tu kwamba Chief Goodlove baada ya kummanage msanii huyo Pipi Jojo kwa muda mrefu na kuweza kumsaidia kutoa vitu vingi sana hasa audio, video na kila kitu. Sasa kuna ugomvi ambao umetokea hapa katikati, inaonekana kwamba Pipi Jojo alishindwa kufuata yale masharti ambayo alikuwa akipewa na Chief Goodlove mpaka kupelekea kuondolewa kabisa kwenye mikono ya Chief Goodlove. Sasa tuachane na hivyo vitu ambavyo vimeweza kutokea. Issue kubwa ambayo imenileta hapa ni kwamba kwa nini Chief Goodlove ameweza kuchukua zile akaunti za YouTube za Pipi Jojo. Instead ni kweli amefanya kazi kubwa sana, lazima tumpe maua yake. Amemfanya Pipi Jojo kuwa ni msanii mkubwa, kuwa ni msanii underground ambaye pia anafanya vizuri. Amefanya bonge moja la video, yani katika zile video ambazo ameziandaa kama meneja Chief Goodlove, by the way, ameonekana ametumia pesa nyingi sana kuweza kumfadhili Pipi Jojo, lakini pia watoto wa kike wana mahitaji mengi sana na wana mambo mengi. Kwa hicho lazima tumpongeze Chief Goodlove. Na Chief Goodlove amekuwa akidai kwamba alikuwa akimsaidia Pipi Jojo, yani amekuwa akimsaidia kama baba na mwana kutokana na kile ambacho yeye anaita kwamba Pipi Jojo alikuwa akimuita Chief Goodlove baba. Sasa imekuwaje baba ameweza kuchukua akaunti za mtoto ingawa kwa sasa yeye alijitoa kuweza kumsimamia au kuweza kumsupport kwenye career yake ya muziki kabisa? Hicho ndo kitu pekee ambacho kimeniuma sana. Kumbuka YouTube ndo platform pekee ambayo inalipa kwa sasa. Kwa hiyo nadhani ingeweza kumsaidia sana na ameweza kumwachia zile TikTok pamoja na Instagram. By the way, sijapenda kwa kile ambacho amekifanya Chief Goodlove. Kumbuka tu kwamba baada ya kutangaza kwamba ameamua kumwachilia uhuru Pipi Jojo, aliweza pia kumsign, alitangaza kumsaini msanii wake mpya na kuweza kutoa video audio ya msanii wake mpya ambaye amemsaini kwenye lebo ya Chief Loot Music Scorpion. Sasa issue ni nyingi sana ambazo amezielezea pale. Ameelezea kwamba baada ya kurudi kutoka Nairobi kuna vitu vingi sana vimetokea. Alianguka kutokana na madaktari ambavyo walisema ni kwamba inadaiwa pressure ilishuka sana, hivyo ndivyo sababu ambayo ilipelekea yeye Pipi Jojo kuweza kuanguka. Na baada ya hapo huyo rafiki yake aliweza kumtafuta kama baba wa Pipi Jojo ambaye ni Chief Goodlove. Inasemekana alimjibu vibaya sana, ndivyo ambapo Conservation anavodai kwamba ilianzia hapo mambo hayakuwa sawa, ndipo Pipi Jojo alipokaa sawa alimuuliza kwamba Chief Goodlove, why umeweza kumjibu hivi rafiki yangu, na alikuwa anakujuza tu kwamba situation yangu ilipo kwamba niko wapi na siko sawa, imekuwaje umemjibu vibaya? Ndipo ambapo amedai kwamba kuna ugomvi uliendelea hapo. Mwisho wa siku Chief Goodlove Kwamba wewe mbona kama unataka kujisimamia mwenyewe, na Pipi Jojo alimwambia kwamba yes, natamani kujisimamia. Hapo ndipo ambapo Chief Goodlove aliweza kumwachia huru Pipi Jojo, na aliweza kutangaza kwenye social media kwamba kwa sasa Pipi Jojo yuko free. Sasa kwa nini sasa Chief Goodlove ameweza kumwachia Pipi Jojo, lakini ameweza kutoa akaunti zake, yani ameweza kuchukua ile YouTube ya Pipi Jojo wakati ingeweza kumpush kwenye mambo mengine na kuweza kuhide zile video ambazo zimefanya vizuri sana za Pipi Jojo na kuweza kuweka video yake mpya ya msanii wake mpya Scorpion. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Chief Goodlove mimi sijapendezwa nacho. Basi tu angemwachia akaunti hizo za YouTube. Ni kama kweli alikuwa anamsaidia, ni kweli ana mchango mkubwa sana, hiyo mimi sikatai, lakini kama ulikuwa unamsaidia mtu, why unakuwa unachukua sasa akaunti ya mtu? Na Pipi Jojo anadai kwamba zile akaunti alifungua mwenyewe, sio alifunguliwa na Chief Goodlove. Lakini cha kushangaza ni kwamba Chief Goodlove yeye aliamua kuchukua ile akaunti ya YouTube. Kikweli mimi sijapenda kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Chief Goodlove. By the way, kama inawezekana Chief Goodlove ni vyema au ingependeza sana angemrudishia akaunti na kuweza kurudisha zile video ambazo amezihide kuziweka kama ilivyokuwa na kumwachilia huru Pipi Jojo. Mimi sijapenda kwa kile ambacho amekifanya Chief Goodlove. Hem, dondosha comment zako afu tuambie. Kumbuka hii ni Mponela Update, mimi ni Saden. Bye bye.